Mtazamaji wa Nakivona Media, karibu sana kwenye Kipute Viwanjani leo, mara baada ya kukutana na mdhamini wa Simba, Simba University Bonanza ambayo ilitimua vumbi pale maeneo ya Mbagala Zakhem. Leo alikuwa ameletewa tiketi yake na akielekea uwanjani. Tumemtafuta ili tuweze kuzungumza naye kujua hali ya mechi ilivyokuwa, lakini mara baada ya mechi lile vurugu ambalo lilikuwa likiendelea, ni kitu gani hasa kilikuwa kikiendelea, na kwa upande wake yeye usalama wake ulikuwa ni kwa namna gani? Karibu sana jamani.
Asante sana, asante sana.
Ulikuwa uwanjani na sisi tulikuwa studio hapa tukifuatilia mtanange ambao ulikuwa unaendelea, na kwa namna ambavyo uliitazama mechi yenyewe, labda tukianza na mechi yenyewe, Simba mpaka dakika za jioni anakwenda kupata bao la kujihakikishia alama tatu. Nini hasa kilisibu Simba katika mechi ya leo?
Unajua kwanza mimi siendagi uwanjani. Siendagi uwanjani kwa sababu kuna matatizo mengi sana pale uwanjani. Kuna siku moja nilitaka kuruka juu kama leo hii. Kuna wakati nako tulishinda goli 3 kwenye mchezo wa klabu bingwa, wakati ule tuko na mzee wa Upara Hussein, kocha wetu Yes, Uchebe.
Patrick Uchebe. Yes.
Chama ndiye alifunga dakika goli la 3 nadhani. Ile siku nilitaka kuruka juu kule nilipokuwa. Sasa ubora au nafuu ilipatikana kwa sababu ilikuwa VIP. Kwa kweli pale uwanjani sipawezi.
Yani kinacho midadi tuseme.
Mpira umechukua
nafasi kubwa,
nafasi kubwa sana kwenye furaha yangu.
Ndio.
Lakini yote kwa yote tumekwenda, na nadhani nilisema mapema kabisa mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu mno kwa klabu ya Simba. Na hicho ndicho kilichojitokeza. CFC ni timu ndogo sana Na ni vibonde lao.
Sahihi. kwenye group
Lakini kwa aina ya mchezo wa leo niliuona kabisa kwamba watakuja kuwa wagumu sana, na walianza kuonyesha ugumu dakika za mwanzo sana. Na nilisema leo hii maiti atamng'ang'ania mwoshaji. Ndicho ambacho kilitokea pale uwanja wa Taifa.
Mara baada ya matokeo mazuri CS Constantine walionekana kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi. Kwa namna ambavyo ulitazama mechi na kwa namna ambavyo reaction kwenye benchi ambalo ulikuwa umekaa juu kabisa, kulikuwepo na baadhi ya viongozi wao walikuwa na react vipi kwenye maamuzi ya mwamuzi?
Unajua ugumu wa mchezo waliuweka wapinzani wa Simba Sports Club CFC, na waliuweka kwa sababu ni timu moja ndogo sana ambayo haina uwezo. Lau ingelikuwa ni timu yenye uwezo mkubwa wangelitoa changamoto kubwa kwa Simba Sports Club ya kimchezo. CFC waliingia kwa malengo maalum kwamba hawa watu lazima tuwazibie riski, kwamba lazima tuwang'ang'anie kuto kupata pointi hata moja kwao. Kwa hiyo dakika za mwanzo kabisa baada ya mchezaji wa Simba Che Malone kuchomesha mahindi na kupata goli la kwanza, na hali ilibadilika pale, na uliona kabisa wao kutoka benchi la ufundi la CFC, lakini pia kwa wachezaji na kila aliyekuwa pale uwanjani ilikuwa ni kupoza mpira na kupoteza muda. Na Simba waliingia kwenye mfumo muda wa hawa Simba hawakutambua kwamba wanapoteza muda. Simba walikosa nafasi nyingi sana ambazo ndizo zimewagharimu mpaka dakika za mwisho kuja kupata lile goli ambalo na kiukweli lilionyesha ukubwa wa Simba Sports Club. Ingelikuwa ni timu ndogo pengine inacheza na hawa jamaa, ingelikuwa ni shida sana, wasingefanikiwa kupata lile goli la pili. Kwa hiyo ukubwa wa Simba Sports Club ndio ambao umepelekea kuamua yale matokeo, lakini kiukubwa hapakuwepo na shida yote kwenye usimamizi wa mchezo. Referee alikuwa fair kabisa, na kwa namna moja au nyingine anasema kwamba amejitahidi kutuliza ule mpira, kwa sababu CFC lengo lao kubwa ilikuwa ni kutaka kuwaondoa mchezoni, ni kutaka kuwaondoa Simba Sports Club mchezoni, na walimudu, lakini pia walitaka kumuondoa referee kwenye mchezo. Hapo walishindwa kwa sababu referee alibaki kufanya kazi yake ya urefari ambayo aliisimamia kwa uadilifu. Walikuwa wanajiangusha, mchezaji akiumia nje anajirusha uwanjani, madaktari wakiitwa hawaendi kwa wakati, na wakiitwa madaktari badala ya kumhudumia mgonjwa wanaenda wanapiga story. Na ndio maana utaona ilibidi sasa refari wakati mwingine aite machela ili mchezaji akagangwe nje, kwa Sababu lengo lao
Ile huko huko mliko analetwa.
Wapoteze muda, lakini goalkeeper alipewa pia kadi ya njano kwa kupoteza muda. Lakini pili, kocha msaidizi naye alipewa kadi ya njano kutoka benchi la ufundi. Kimsingi walitaka kufrustrate ule mchezo wa leo, na hili tuliliona sisi wataalamu wa soka, na ndio maana mapema kabisa nilikiambia kituo chako cha Nakivona kwamba mchezo wa leo ni mgumu mno.